Bismillahi rahmani rahim. Umdatul Ahkami, hadithi ya nne. Alhadithu rabi, hadithi ya nne. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha tawaddaa ahadukum, pindi anapotawadha mmoja wenu, falyaj'al fi anfihi maa, basi na aweke maji katika pua yake. Thumma, kisha liyantathir, na ameke. Waman istajmara falyutir, na mwenye kustanji kwa mawe basi afanye witiri. Wa idha staiqadha ahadukum, na anapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka usingizini mwake, falyaghsil yadaihi, na aoshe mikono yake, kabla an yudkhilahuma, kabla hajaingiza, fil inai, katika chombo, thalatha, kwa mara tatu, yani aioshe kwa mara tatu. Fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, illa tulhukum ya hiyo ndiyo kasoro ya hukumu. Kwa nini tuoshe mikono? Asema fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, la yadri, hajui, aina batat yaduhu, wapi umelala mkono wake. Pengine katika kulala umekwenda kushika penye najisi. Wa fi lafdhin li Muslimi, na katika tamko la Imam Muslim, falyastanshiq, sawa, na apandishe maji puani. Falyastanshiq, na apandishe maji puani badala liyantathiri au falyaj'al fi anfihi biman khiraihi min almai, si ndivyo? Biman khiraihi, kwa tundu zake za pua, min almai, katika maji, yani apandishe maji puani kwa tundu zake za pua, sio aanze, sio kwamba aweke pua juu alafu amimine maji chua. Hapana, maji ayapandishe kwa kutumia, ayapalize maji puani kwa kutumia pua zake. Wa fi lafdhi, na katika tamko lingine, man tawaddaa falyastanshiq, mwenye kutawadha basi afanye istinshaq, anapandisha maji puani. Alhadithu alkhamisu, hadithi ya tano. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama. La yabulanna, asikojoe mmoja wenu, taukidi eh? Asikojoe mmoja wenu fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama, alladhi la yajri, ambayo hayatembei, thumma yaghtasilu fihi, kisha nakoga humo. Asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama kisha nakoga humo. Walimuslimi, na kwa Muslimu imekuja la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junubun, asikoge mmoja wenu katika maji aliyotua na hali yeye ana janaba. Ndo hadithi amechukulia wanawachuoni hasa katika Shafi kwamba inaonesha yale maji atakuwa anapata hadathi, kwa hiyo inakuwa ina maana ndo ile mustamali na nini, wamechukua taawili zao kutoka katika hadithi kama hizo. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha shariba alkalbu fi ina'i, idha shariba alkalbu fi ina'i ahadikum, anapokunywa mbwa katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu saba, na akioshe mara saba. Anapokunywa mbwa katika chombo cha mmoja wenu, basi akioshe mara ngapi? Saba. Walimuslimi, na kwa Muslim, ulahunna biturabi, mara ya mwanzo katika hizo kwa kutumia mchanga. Walahu fi hadithi Abdullah ibn Mughaffali, na amepokea yeye katika hadithi ya Abdullah ibn Mughaffali, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qala idha walagha alkalbu fil inai, anapokunywa mbwa katika chombo, faghsiluhu sab'a, basi kiosheni mara saba.
Waghafiruhu thaminata biturabi, na kisugueni mara ya nane, sawa, kwa kutumia mchanga. Kwa hiyo ina maana wako wametumia hadithi kwamba hadithi hazigongani, kule mara saba huku mara nane, na kuwaje sasa tutumie ipi? Ni zile zile mara saba, bali mara nane. Ina maana ule mchanga wahesabiwa ni kosho, halafu yale maji ya kuondoa ule mchanga inakuwa pia nini? Kosho. Mara ngapi hizo? Nane. Waliofanya saba zile zile ni kwamba kosho moja lichanganywe ndio mamzuja tumbiturabe. Kwa hiyo wako wanaogawa hili moja kwa mara mbili, wako hili mbili wanakusanya kwa ni moja. Kwa hiyo hadithi hazigongani. Tumesema tutasimama hapo eh? Alhadithu sabiu, hadithi ya saba. Ana Humrana maula Uthman ibn Affan, kutoka kwa Humrana ambaye ni muachwa huru wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhuma, annahu raa Uthman, kwamba yeye alimuona Uthman daa biwadhui, aliomba maji ya udhu. Maana kuna wudhui na wadhui. Wu ni kile kitendo, wa ni yale maji. Wudhuu, wadhuu. Wudhuu ni kile kitendo cha kutia udhu. Wadhuu ni yale maji ya kutilia udhu. Kwa hiyo daa biwadhui, aliomba maji ya udhu. Fa afragha ala yadaihi min inaihi, akamimina katika mikono yake, juu ya mikono yake, akamimina juu ya mikono yake kutoka katika kile chombo chake. Yani akapindua kile, akakinamisha, akamimina katika mikono yake Uthmani. Faghasalahuma thalatha marati, akaosha mikono yake mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wadhui, kisha akaingiza mkono wake wa kulia katika kile chombo, katika yale maji. Kisha akaingiza mkono wake wa kulia katika yale maji ya udhu. Thumma tamadhamada, kisha akasukutua. Wastanshaka, na akapandisha puani. Wastanthara, na akameka. Thumma ghasala wajhahu thalatha, kisha akaosha uso wake mara tatu. Wayadaihi ilal mirfaqaini thalatha, na mikono yake miwili pamoja na viwiko vyake, yani mirfaki, mara tatu. Thumma masaha birasihi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi, kisha akaosha miguu yake yote miwili thalatha, mara tatu. Sasa hapa wanachukulia hapa baadhi ya wanachuoni kwamba hadithi inaonyesha kaosha viganja mara tatu, kasukutua na kupandisha puani na akaosha. Hapa hakutaja mara Akaosha uso wake mara tatu, mikono mara tatu, kichwa hakutaja idadi. Kisha akaosha miguu mara tatu, kichwa hakutaja, kuonesha kichwa ni mara moja, pangusa mara moja tu, hakuna kurudia. Kuna hadithi kwamba akaosha mara tatu tatu, wanaichukua ile ni amu, hii ni hasu. Sawa, ile ni mutlaq, hii ni muqayyad. Wakasema kwamba ile kule kaosha mara tatu tatu viungo vyote mara tatu tatu, Hii hapa sehemu moja mara moja, kuonesha hii ni muqayyad. Ina maana kwamba hii inakuwa sehemu tatu mara tatu tatu sehemu zote, lakini kasoro kichwa kupangusa mara moja. Hayo ni mapito ya baadhi ya ulama Kose akatayo kipambana nayo. Thumma qala, kisha akasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama yatawadda nahwa wudhu'i, nilimuona mtume wa Mwenyezi Mungu anatawadha kama udhu wangu huu, yani kama nilivyotawadha nahwa wudhu'i hadha, mfano wa udhu wangu huu. Wakala, na akasema huyo mtume sasa baada ya kutawadha kama udhu wangu mimi, man tawadha nahwa wudhu'i hadha, mtume kasema atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu. Thumma salla, kunaingia kutia udhu. Sasa kutawadha asema ni kutia udhu, kwa man tawadha, mwenye kutia udhu. Maana kuna wengine wanavyotofautisha, kuna kutawadha nkule kwenda kuchamba ndo kutawadha, Kutawadha kwenda kuchamba kule kunawa. Wengine atasema kunawa. Sasa ni lugha kemia sehemu yetu, sio kwenda kasema tu kulazimisha watu wengine ndio kwao matusi. Sheikh katawadhe kule. Astaghfirullah. Atukana watu wazima. Akatawadhe kwani kama kenda chooni huyo? Basi ongea wanavyosema wenyewe pale. Al-aadatu muhakama. Desturi huzingatiwa. Sema wanavyosema wenyewe. Kwa mantawadha, mwenye kutia udhu, na hawa udhui hadha, mfano wa udhu wangu huu. Sitasema mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili. La yuhadithu fihima nafsahu, asiisemeshe nafsi yake katika rakaa mbili hizo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yake aliyotangulia. Yani katika kule kutia udhu kwake, katika kule kuswali kwake, nafsi yake asifikirishe mambo ya kidunia, mawazo mengine ya kiulimwengu, yeye afikiria Mungu tu, basi huyo ataingia peponi, atasamehewa madhambi yake aliyotangulia. Wallahu a'lamu wa ahkam. Tumeshadithi ya saba eh?